Ulipotupa tumaini. Kijiji kilikuwa kimejaa hasira na njaa. Kwa siku nyingi, wananchi walikuwa wakingoja msaada kutoka kwa viongozi wao. Wakaona magari makubwa yakiwa na walinzi, na katikati yake akashuka kiongozi, mtu yule yule ambaye zamani walimpokea kwa shangwe, wakimpa heshima na kumkabidhi chakula walichokuwa nacho, wakiamini atawaongoza kwa haki. Kiongozi akasimama mbele ya umati, macho yake yakiomba huruma. Akasema kwa sauti ya upole, "Wananchi wangu, leo nimekuja kuomba chakula, kuomba msaada. Najua hali ni ngumu, lakini tusaidiane." Umati ukacheka kwa dharau. Mwanamke mmoja akaibuka, macho yakiwa mekundu kwa hasira. "Umefika leo kuomba kula? Wewe ni mwongo. Ulipofikishwa madarakani, tulikupa kula, tulikupa heshima, tulikutegemea. Lakini uliwageuka watu wako, ukaacha watoto wetu wafe kwa njaa, ukaacha vijana wafe vitani bila msaada. Leo unakuja kuomba." Umati ukapiga kelele, "Mwongo, mwongo, mwongo!" Mwananchi mwingine akamwonyesha mfuko wa nafaka ulio mtupu. "Tulipokupa kula, ulikula peke yako. Tulipokupa tumaini, ulitugeuka. Sasa unatupigia magoti, hatuna tena cha kukupa." Mawe yakaanza kurushwa. Kiongozi akajaribu kujikinga, machozi yakimtoka, si kwa maumivu ya mawe, bali kwa ukweli mchungu aliouona. Alimwaga tumaini la watu wake, sasa wanamrudishia maumivu. Somo kuu: uongozi ni amana. Ukichezea imani ya wananchi, siku moja utasimama mbele yao ukiwa dhaifu, na hawatakupa huruma waliokupa mwanzo.